Wamefanikiwa kusonga mbele baada ya kushinda goli 1-0 dhidi ya JKT Tanzania. Goli la Kibu Dennis kipindi cha kwanza linapeleka Simba hatua inayofuata.
Yeah, game ya Simba na JKT, game za mtoano ama hizi za FA mara zote zinakuwa za surprise sana mkazo. Mechi ambazo unatakiwa kucheza ukiwa na tahadhari kubwa, mechi ambazo hazikupi nafasi ya kujiuliza sana. Simba wamepata matokeo, lakini kuna kitu kizuri sana ambacho wameondoka nacho kwenye mchezo, kwa maana ya kwamba taking point ya Peter Banda, mchezaji ambaye anakuja vizuri, confidence inaanza kuja, morali inakuwa juu. Lakini pia mtazame Saido Kanouté, kuna kitu ambacho naye pia amekionyesha kwenye mchezo kiasi ambacho confidence inazidi kupatikana. Pape Ousmane Sakho pia, wote wameonyesha kitu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nafikiri hii ndio faida kubwa ya kuwa na michuano ya ziada ambayo unapata nafasi kwa wachezaji kudemonstrate zile talent ambazo wamekuwa nazo. Na talking point kwangu mimi, man of the match, naendelea kumtazama sana Saido Kanouté. Unajua Kanouté kuelekea ile dabi ya Simba na Yanga, kocha Pablo katika analysis yote ambayo alifanya akagundua kwamba Young Africans approach ambayo wameitumia ni ile ambayo alitumia Jwaneng Galaxy. Wanakaa chini katika eneo, unawavuta Simba, wanakuja, wanapiga counter, unafika kwenye lango lao. Walikuwa wanahitaji situation one on one wapate matokeo. Kwa hiyo Simba ilikuwa inajitahidi wakati hawana mpira ni kuukunja uwanja uwe kama ngumi, space iwe ndogo sana, na ndio maana hata ile game Faisal hakuwa katika ubora mkubwa. Sasa nani ambaye alikuwa ana manipulate kitu ambacho mwalimu anakihitaji? Ni huyu Saido Kanouté ambaye leo pia ameendelea kufanya kile ambacho mwalimu alikuwa anamtuma kukifanya. Long balls to the channel, yeye anakuwa anasimama katikati. One on one inakosekana kwa sababu anakuwa katikati ya mstari, kati yake yeye na potential player ambaye atakuwa anaupokea mpira kuanzisha mashambulizi ambayo itaifanya Simba wawe katika situation mbaya. Kwa hiyo yeye amekuwa akilinda shape ya Simba, amekuwa akicheza kwa maelekezo ya mwalimu nini ambacho kinahitajika ndani ya kikosi. Kwa hiyo nafikiri ni talking point ama ni kitu ambacho mwalimu anaondoka nacho kwa kadri ambavyo yeye anahitaji matokeo ama anahitaji timu icheze kwa flow ambayo Kanouté amekuwa nayo. Na niliwahi kuzungumza na moja kati ya mtu ndani ya Simba, anadai Kanouté mwalimu anamrate kwa moja kati ya mchezaji wake mkubwa sana ndani ya kikosi. Yani it doesn't matter kama Tadeo atarejea, Mkude, Mzamiru, lakini yeye kwake Kanouté ni moja kati ya mchezaji ambaye anamtazama. Na alishawahi kuwa na mchezaji wa aina hiyo pale Al Qadisiyah ya Kuwait. Alikuwa na mchezaji ambaye alikuwa anafanya kama ambacho Kanouté anakifanya, na bahati nzuri sana mchezaji ambaye ni double option, B to B, box to box, ana uwezo wa kucheza vizuri kama vile ambavyo anahitaji. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ilikuwa game nzuri sana tactically, japo haikufurahisha sana kwa sababu haikuwa na mabao mengi, lakini as per maelekezo ya mwalimu, wachezaji wamecheza kile ambacho mwalimu alikuwa anakihitaji.
Huo ni mchezo wa Simba dhidi ya JKT Tanzania. Polisi Tanzania pia dhidi ya Ken Gold, wao pia wameweza kushinda magoli 2-1, magoli ambayo yamefungwa na Kasim Haruna pamoja na Rajabu Athmani, huku lile la Ken Gold likifungwa na Dani Mrwanda ambaye kila akipata nafasi anaendelea kupasia tu.
Mwamba anakamua tu.
Azeeki.
Ha?
Anazeeka kwa umri lakini sio mguuni.
Yuko vizuri. Anajitunza. Anajitunza kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kucheza katika level hiyo kwa muda mrefu inachukua sana muda kwa mchezaji kuweza kumaintain.
Bwana, baada ya kushinda hii leo Coastal Union.